Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Jana tulizungumzia masala ya mwanamke kujistiri akiwa na wanawake wenzake au mbele ya maharimu zake, lakini tulitanabahisha nukta ni wanawake wenzake, wanawake ambao kwamba waaminika, ni wanawake wamwogopa Mwenyezi Mungu, ni wanawake hawana mambo ya kutamani wanawake wenzao, anaweza inamlazimu kusitiri ma baina sura wa rukba. Lakini urongo, hakuna mwanamke mwenye ubiniadamu mwenye heshima atakaa mbele za wanawake wenzake ikiwa kifua kiko wazi. Haingilii akilini, yani mwanamke ajikalie mbele za wenzake kifua wazi, mapaja wazi. Na tukazungumza kwamba hii nguo imewekwa liwari sawati kumwarisha, itusitiri. Lakini leo kuna nguo yaitwa transparent, yani afadhali mwanamke saa ingine avue ile nguo hatokuvutia kuliko ile nguo alovaa. Na hizi ndio alama za kusadikisha maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale aliposema ithnani min ummati lam ara mithlahuma fi nnar, kuna watu wawili katika ummati wangu sijaona watu wa motoni mfano wao. Manake hao ndio wenyewe original wa motoni. Mtu wa kwanza Mtume swalla sallam akasema nisaun kasiyatin ariyatin, ni wanawake wamevaa wako uchi. Yaani kiakili haikubaliki uvae uko uchi, kama ule msemo wa Kiswahili usema mi huanika zikauke, lakini mmezianika hutuzamai. Asli kianikwacho chataka kikauke, lakini wewe umekianika ukenda ndo umekikuta kiko mai mai. Sasa mwanamke, Mtume swalla sallam asema kuna wanawake watakuwa ni kasiyatin ariyatin, wao wamevaa lakini wako uchi, kwa maana kile walichokivaa ndo kimewaweka uchi zaidi. Mwanamke yoyote atakayekuvaa nguo inasifu mwili wake, hoyo uko uchi. Mwanamke yoyote atakayekuvaa nguo inasifu hajmu yake, shepu yake, hoyo uko uchi. Hata kama amevaa gunia, lakini likiwa litatoa ile shepu, tumuone ana figa 8, ana 9, ana 10 au ana 1. Manake kuna wengine kama kalamu, lakini basi tu apenda na yaonekane kwamba na mimi nkalamu. Manake akisimama huyui mbele ni wapi wala nyuma ni wapi, lakini basi tu naye pia apenda kuonekana. Na siku hizi kumeingia na haya maradhi ya kununua maziwa na kununua makalio. Sasa mtu amenunua kisha kukwambia, wenyewe wana lugha ya ukosefu wa adabu kwambia bidhaa ni ile kwao nje, lakini na sisi huambia hata kijana akaenda kununua paramandi. Unajua paramandi? Uitwaje paramandi huko? Peremende. Haya ni fataha na kasiri. Si paramandi nyi peremende. Sisi peremende, paramandi nyi peremende. Ule kijana akaenda dukani, ukimpa ule mkewe wa peremende, kuna nyingine zimefunguka, hatotukua ile ilofunguka, hatatukua ilofanya nini? Ilojifunga. Anasema manake ukimuuliza kwa nini, kwambia hii haijaguswa na wadudu. Ukiliona jana jike lolote alikujifunga funga lishaguswa na wadudu, tungu ameshalitambaa. Mwanamke yoyote atakayekutembea wazi wazi, uyue tungu ameshatambaa. Na si lazima kutambaa kwamba amekushika, angaa ametambaa kwa mato. Swahili ukwambia kama tutakula kwa mato. Yaani na wewe kuwaruhusu watu wale kwa mato? Kuwa na heshima, kuwa na haya. Sasa lile buibui laambiwa ni lazima alla yasif wala yashif, lisisifu hajmu shikli ya ile mwanamke kwamba huyu yuko hivi, yuko hivi, ana kifua sijui size 54 sijui hivi. Waate watu wasikujue wewe.
Ni kawaiba atraba au si hao? Sasa kuna wanawake siku hizi Mungu amewapa mitihani, henda akatengeza zifua, henda akatengeza makalio, na sallallahu salama talafia. Kisha wewe wataka umkinaisha mwanamke, hawakukinai cha Mungu, watakinai chako. Kile cha Mungu hakikuwatosha, kope wameongeza, hailaishi sijui zaitwaje hizi kope. Kuna nshi, kuna na kope hizi angulaye eyelash amekwenda kuziongeza, ukamwona mtu kama teja haziwezi, nzito kweli kweli, haziinuki. Maanake wengine shoko mzoba zao dhaifu haziinui. Sasa ukiona mwanamke liko umuuliza, wewe una nini? Una malaria? Ni makope yamekuwa mingi. Mungu amejalia kope za ngamia. Mungu amempa ngamia kope nyingi, sababu kwa sababu amemjalia ngamia ni mwenye kuishi kwenye desert, na desert kawaida huwa kuna kuruka nini? Michanga. Sasa zile kope ziwa nyingi zizuie mtanga. Hawe mwanamke uliokuwa muini wa kwenye maesi watakiani kope nyingi? Hakutosheka na kope za Mungu, hakutosheka na nshi za Mungu, hakutosheka na makeup ya Mungu, hakutosheka na kifua cha Mungu, hakutosheka na makalio ya Mungu. Utatosheka na senti zako huyo? Kuwa na kinana kwanza, alafu kwanza kuwa na kinana kile alokupa Mungu. Irdha bima kasama Allahu lak takun aghna nnas. Ukitaka kuwa tajiri, ridhia kile alokukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ridhia, we ridhia mwanzo hali alokuumba Mwenyezi Mungu. Hukubali wewe ile hali alokuumba, utakubali mingine? Kwa hiyo lile buibui latakiwa mwanzo alla yashif, alla yasif wala yashif, lisisifu hajmu yako, wala yashif yani la yushtafu min dakhil, manake lisiwe transparent. Kadhalika katika makosa ni kuvaa buibui akuona akajua ule mke wake shekhe fulani, manake buibui maalumu. Watu wote huvaa mabuibui meusi, wewe uvaa la buluu, sijui ni ufanya kazi polisi ndio yenye rangi ya buluu. La, usivae kitu ambacho kwamba lile buibui limewekwa ili usitambulikane. Lengo la kuvaa buibui watu wasijue wewe ni nani, ni msichana umeolewa, ni mamake fulani, si mamake fulani. Yani ukipita watu hatujui yule ni nani. Angalia katika hadithi ilipoteremka aya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamrisha awaambie wake zake na binti zake, yudnina alaihinna min jalabibihinna, watiririshe ile mijilbab. Jilbab ni nguo pana ambayo yavaliwa juu. Zamani zile nguo zilikuwa mbili, ya ndani na ya juu. Lile jilbabu huwa ni nguo fadhfadh, pana pana. Yaani sisi kule kwetu nena ukivaa huwa kama junjuni. Junjuni ni ule avao maguo mapana mapana. Sasa waambiwa kwamba lamma nazalat hadhihi alaya kanat an-nisa fi almadina kalghirbani sud, walikuwa wanawake Madina utafikiri ni makurabu weusi. La yudra amuqbilatun hunna am mudbirat. Akisimama hujui yuenda au yuaja, manake hujui mbele ni wapi wala nyuma ni wapi, yani namna alivyoisitiri. Na mashallah, zamani walikuwa ndugu zetu wa Somalia, lakini siku hizi na wao wameona wamechelewa. Waangalie wanavyojiuza kwenye mitandao, na sallallahu salama wal afia, hasa hao waliokwenda Ulaya. Lakini ilikuwa wa Somalia ni maarufu kwa kuvaa nguo za heshima, nguo za murua. Kwenda Ulaya na wao wamekwenda kuuza kila kitu. Mungu atawarudisha warudi katika hali yao ya zamani. Yula majoto wanaoketi sehemu za joto, lakini hawakuata wakavaa vijiguo sampuli sampuli na hii ni saikolojia tu mtu. Wewe angalia joto hili, mapolisi ile migwanda wavaao na majibuti. Kama wewe ukiambiwa utapata na mbasua, huyo mbasua utashukua na kisunzi uanguke hapo hapo. Lakini kwa sababu yeye ajua mimi siwezi kufanya kazi bila uniform hizi na kuvaa maguo namna hii, suruali atilie kwa ndani, kuna soksi na suruali, yani hakuna ndia kuingia pumzi hata kidogo. Lakini hata hahisi yeye, kwa sababu ajua bila hizi kibarua hakiji. Na mwanamke akijua bila ya kuvaa maguo haya heshima haiji, hatojali joto, hatojali chochote. Lakini walipokuwa wanawake heshima kwao imepungua, basi khalas, kila kitu kimekuwa wakiona ni sawa tu. Kwa hiyo usivae buibui la La kutofautiana na wenzako ikawa ndio gumzo la barabarani kila pili, mpya hii, mpya hii. Toka kama kawaida kama wenzako, ili mtu asikutambue wewe ni nani. Yaani kuna watu hata waume zao hawatambui sura wanavyojistiri, lakini kuna watu wenyewe hasa siku hizi kumetoka na maradhi hizi ninja hutengezwa, afadhali mwanamke asiivae, manake hukutolea yale mato mama yangu, ukaona haya mato ya peponi. Yaani wewe umewekwa haya mavazi kujistiri, sio kujidhihirisha pambo. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Wala yubdina zinatahunna, musidhihirishe kila kinachoitwa pambo, mwanamke hafai kukidhihirisha illa libuulatihinna. Kwanza mwanamke akijipamba, mtu wa kwanza afaa kumuona ni mumewe. Lakini leo wanawake wakijipamba, wa mwisho kuona ni mume. Tena pengine umuone walbaqiyatu salihatu, kuna bakia bakia nyingine zishavuliwa, bangili zimevuliwa, pete zimevuliwa, na rangi pengine zimeanza anza kufutwa. Utaona upande mmoja ndo kuna rangi, utaona ile athari kwamba huyu alikuwa na rangi. Haifai. Kitu cha kwanza wewe watakiwa ukimaliza kujipamba tu mpigie mumeo video call, mume wangu angalia nimependeza, na we mume ela na we msifu. Kuna mwingine hawezi kusifu, mwambie kawaida tu. Mwambie wallahi sidhani hata kama peponi kuna alopendeza kama wewe. Mpe mistari, mpe maneno matamu. Mmoja alimuuliza mumewe, wanionaje? Akamwambia umpendeza kama bulldog. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wana adabu. Maana mkeo amekupambia kwa gharama zote, kisha umwambia namna hiyo, yeye mwenyewe huonesha hana heshima. La, msifu hata kama hakupendeza, mwambia sidhani kama kuna mtu atakushinda wewe. Hawa bibi harusi atakuwa mashauri kwako, ataona haya akiona sura zako. Msifu. Lakini na wewe na yeye mke mwanzo apende aonekane. Kwa hiyo mwanamke hakukatazwa katika sharia kujipamba, hakukatazwa katika sharia kuvaa nguo nzuri, lakini lile pambo limewekewa mipangilio. Yale mavazi yana mipangilio. Sio yote yafaa kumuona mwanamke akijipamba, sio yote mavazi ya kike yafaa kuonekana na wanaume. Siku hizi lakini amekuwa bure. Yaani wanawake siku hizi kuwaona imekuwa free of charge. Nasallallahu salamata wal afia. Manake hakuna dhambi nzito kwa ulimwengu wa sasa kama dhambi ya kuona. Manake ni hatari. Yaani wewe usipoona labda matiti huyo ni kwa tini, lakini yu yako yu huowea kama maboya. Yu boya kule baharini kuna madude huwekwa yale maboya hayazami. Ndo haya matiti ya kike siku hizi yako yu kwa yu. Wengine hutia na magazeti haswa wakayainua walivyokuwa hawana haya na heshima. Yaani ni tabu. Wewe ukiwa siku hizi hutotembea kuangalia tini, basi wewe ukifika msikitini mwanzo na kibarua cha kufuta dhambi za kuangalia wanawake. Maana ni mtihani na Ramadhani ni yao, nasallallahu salama wal afia. Na wao waketizie. Lakini mimi hulaumu hawa viongozi wetu pia wa kiserikali, watakwenda kujibu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Wao wana hamu ya kutuwekea heritage site, wakatuambia tuna culture yetu, majumba lazima yajengwe fulani. Hatuna culture mi. Sisi Waafrika hatukujua kutembea matiti wazi. Mimi kuanzia nizaliwe nilikuwa sioni mwanamke wa Kiafrika matiti wazi, mabubu, matiti mabubu, sikujaliwa wala kuona wanawake mapaja yao alikuwa hakuna. Sisi mapaja mpaka uende pengine tulipokuwa vijana, ukienda ufuo wa baharini bichi huko tena tulikikatazwa, lakini ni ujana tu tukijepa jepa, lakini ilikuwa hakuna harusi wao kwenda. Kwa sababu gani haturuhusiwi? Sababu tutakwenda kuona matiti na mapaja. Hata watoto wadogo walikuwa haruhusiwi, lakini ni ujana, afallahu amma salaf. Lakini ati waje mjini, bali kulikuwa kuna vijana mbahuni wakikuona utembea na matiti wakikutia mboko. Ule si uhuni, ule ni ndio uadilifu. Hatusemi watu watiane mboko, lakini hela na hao viongozi wetu wawe na ghera. Hawana mabinti wao, hawana mamama, hawana maukhti. Yaani utawaona watu itembelea kama wanyama, hakuna kama hakuna culture yoyote. Mtu akiharibiwa siasa yake huwa mkali, lakini akiharibiwa dini yake hata hana ghera. Basi angalau tusikitikieni sisi.
Itafika wakati hii mii yetu hapa Mombasa kuonekana sasa kumekuwa kama Ulaya, mtu atembee, yani kuna hii lugha waitumia, my choice, my dress, my choice, vazi langu ndo choice yangu. Lakini yeye ana haki ya kuvaa atakavyo, na wewe huna haki umwambie utakavyo. Ulikuwa unataka waambie, hey, wewe ni binadamu si mnyama, hele isitiri. Haya kutembea tupu, kuonekana tupu, wanyama Mungu hawajawekea. Mimi mnyama, umeniudhi, na wewe pia umeniudhi. Wewe waniudhi pia ukitembea uchi. Lakini kila mmoja ampe heshima mwenzake. Mimi ninayo darasa nzuri hii, nimeiandika hivi hivi, my dress my choice. Angalia wewe utapata faida. Kuna kiswa baina ya barobaro na msichana, utaona nani ampigwa tatu bila. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.